Kwa haraka haraka.
Mwenyewe itafutie jina.
Unafahamu?
High tea English. Hizi ni zile high tea English cap. Yes.
Hizi zinakuwa ni English za Queen Elizabeth wa Uingereza.
High tea, yani zinaitwa high tea. Sio tu watu wa kawaida.
Ni style ya Kiingereza ya Queen Elizabeth.
Basi leo tuko na Queen Asha Baraka.
The one and only.
Yes, karibu sana.
Asante sana.
Wewe ni mama, lakini ni mama ambaye watoto wengi kwenye generation ya sanaa wanakuona kama mama na sisi pia tunakuona hivyo.
Sawa.
Kitu gani ambacho unaweza kuzungumza kwa watoto wako hawa Billnass pamoja na Nandy ambao leo wamefunga pingu za maisha na leo tunasherehekea na wao?
Yeah. Ni kweli hawa ni watoto wangu toka walivyokuwa THT, ni watoto ambao walilelewa na Ruge Mutahaba ambaye ni rafiki yangu wa karibu, ni kaka yangu. Kwa hiyo yeye hayupo, lakini sisi bado tupo duniani na hawa ni watoto ambao aliwalea. Kwa hiyo tumekuja kuhakikisha sisi kama wazazi tupo katika sherehe yao, na kwa Mwenyezi Mungu awabariki. Wamekuwa pamoja, wamefanya mziki kwa pamoja mpaka hatimaye siku ya leo wameamua, yani washafunga ndoa hii, tumekuja kucelebrate. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuwatakia kila laheri na waendeleze sanaa yao kulikoni ilivyokuwa nyuma. Mimi nategemea itaenda mbele sana kwa sababu wameshikana toka wadogo.
Tunakushukuru sana mama yetu, tusikuchoshe sana.
Mimi nawashukuru, asante, mmependeza na nyinyi.
Karibu. Nashukuru sana.
Haya, asante.
Unajua Lilian, ukikutana na mama ambao ni legendary, been a long time kwenye game, lakini amekuja leo kusherehekea pamoja na watoto ambao ni new generation. It's a blessing.
Na ya ni baraka kiukweli, lakini pia hii inatuonyesha Nandy na Billnass au tukisema Faustina na William ni watu wa namna gani, wanaishije na watu, kwa sababu mwenyekiti alisema shughuli ni watu, si ndio? Watu wenyewe ndio hawa. Mtu mzima kaacha kazi zake amekuja hapa. Nafikiri kuna somo la kuchukua, au unasemaje?
Kabisa kabisa. Tuko live on Clouds TV, lakini pia mwenzetu Tay yuko nje kwenye red carpet kuhakikisha kwamba unaona zile ingia toka za wageni waalikwa leo kwenye Nandy pamoja na Billnass wedding. Hii ni wedding ya kitaifa ambao dunia na I mean, taifa limesimama kwa ajili yao.
Ni kweli kabisa.
So tazama Tay yuko kule nje pia.
Tucheze cheze, maana tuendelee na tuendelee kuwakumbusha watu kwamba unaweza kuendelea kutufuatilia kupitia page zetu za YouTube kama uangalie Clouds TV right now. Oh, tayari twende. Twende moja.
Ndani mmefanikiwa kutuonesha kile ambacho kinaendelea na mmepiga story na watu wengi sana. Of course ndani kumependeza sana kwa vile ambavyo tumeoneshwa ndani nini ambacho kinaendelea. Hapa nje kwenye red carpet pia watu wanazidi kuingia vizuri kabisa, na moja kati ya watu ambao wameshika hili bango alafu nimependa ujumbe ambao yupo hapa huyu jamaa. Nimependa. Karibu mwanangu, usiogope, haing'ati, maiki haing'ati. Mambo vipi?
Ya kama kaa blaza.
Uko vizuri?
Ya niko vizuri kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Hamidu Ali Mikongo KM Tanzania One.
Tanzania One, watu waione kwa sababu tuweke chini, shusha tu chini. Ikae tu chini hapa, haina shida. Alafu ili watu wawe wanaisoma. Huku mbele umeandikaje isome?
Huku mbele nimeandika Dar es Salaam 88.5
Huku kamera ile pale.
ya Julai 16, 2022 ni siku ya kihistoria. Nandy na Billnass, hongereni sana. Hayawi hayawi na leo yamekuwa kweli. Mungu aibariki ndoa yenu, penzi liendelee na kazi iendelee.
Sawa, tuligeuze tena ili bango tuone huku kimeandikwa nini. So ende soma.
Huku juu ni Instagram yangu ambapo napatikana kwa Mtanzania Wani. Dar es Salaam 88.5 Clouds FM, tumekumisi Fiesta. Agosti 23, 2022 tujitokeze kuhesabiwa, kazi iendelee.
Au sio?
Ya.
Umeimisi Fiesta eh?
Nimeimisi Fiesta vibaya mno.
Nini ambacho kimefanya umekuja hivi kama ulivyo kwenye harusi, kwenye wedding, kwenye sherehe hii ya Billnass pamoja na Nandy, though umebeba ujumbe mzuri kuhusu wao na kuhusu Clouds kwa ujumla?
Kwanza na ndio maana nimekwambia leo ni siku ya kihistoria. Kwa maana kwamba siku ya kihistoria mimi nimeacha shughuli zangu, mimi nasupportigi mambo ya kiserikali kiserikali. Leo bango hili bango nimetembea na Nandy leo kuanzia saa 7 mchana, nimetembea kule Oysterbay, Salenda Salenda, mwisho wa siku raia nimewaambia kwa maana kwamba kuja hapa Kumenifurahisha sana kwa hili tukio ambalo ujue watu hawajategemea, ujue kitu ambacho yani walichokifanya Nandy na Billnass, yani kiukweli, yani tunasema ile ni mfano wa kuigwa kwa vijana, yani unaona kwa vijana wengine, kwa maana kwamba hakuna mtu aliyokuwa anategemea kama Nandy na Billnass watakuja kuwa mume na mke, na kweli Mungu amebariki, na leo tunamalizia pati yao ya hapa, ndoa ishafungwa siku hiyo, si unajua zile. Kwa mimi hilo jambo limenifurahisha sana, ndio maana nimeamua kuwapongeza kama shabiki, kama mzalendo.
Una kipi cha kuwaambia Billnass pamoja na Nandy?
Waheshimiane tu, sababu kila mtu amsome mwenzio, kwa maana kwamba wao wenyewe wanajua sheria za ndoa na wana mwalimu wao, kila mtu anakuwa na mwalimu wake. Kwa hiyo mwisho wa siku kila mtu amheshimu mwenzake na atambue ni mume wangu, atambue ni mke wangu. Mimi naamini end of the day akitoharibika kitu na maisha yataendelea, na watu watakavyo, unaona watu watakavyokuwa wanafikiria ni tofauti vile ambavyo watu sisi tunafikiria. Kwa mimi naamini kabisa ni ndoa ambayo itadumu daima.
Mimi nakushukuru sana. Tuendelee tukaone kwa watu wengine wakaone ndani vile ambavyo ipo, kwa sababu watu ni wengi sana ambao wanazidi kupita hapa. Karibuni, karibuni sana. Of course red carpet ina mengi sana.